Nikamwambia mimi mtoto nataka nisafiri naye nimlete wapi? Muhimbili. Nataka usafiri naye mlete Muhimbili. Kwa gharama gani? Unamsafirisha kwa vipi? Kitu alichoniambia daktari, tena aliongea neno kwa kebei sana. Akaniambia kama unamtaka huyu mtoto usafiri naye eti uende naye Dar es Salaam labda umpandishe ndege. Ndio alivyoniambia. Labda umbebe na ndege. Aliposema hivyo ni kitu ambacho nilikiona kipo ndani ya uwezo wangu kuliko chochote. Na pale tulikuwa tunamuongelea mwanangu, mtoto ambaye naye huyo huyo mmoja. Basi mimi nikaenda kufanya taratibu za kumsafirisha ule mtoto. Taratibu zilivyokaa vizuri na uzuri hela nilikuwepo nayo, hakuwa kuna changamoto. Kweli mimi nikaandikiwa referral pale, madaktari Muhimbili wakapigiwa simu kwamba kuna mgonjwa anafanyaje? Analetwa. Na mazingira mume wangu alikuwa kashaeka vizuri kwa sababu ya kujuana pia na watu. Kweli mimi nimefika tu pale airport nina mtoto. Kuja ambulance imewekwa, tunaenda Muhimbili.
Haraka.
Haraka haraka. Yaani ile ile siku usiku tulikuja. Na tumefika kule pale tumepokelewa vizuri. Mtoto amepelekwa ICU anaita sijui.
ICU.
ICU. Kawekwa pale, mtoto anahudumiwa. Kule tulitoka na CD.
Yaani alikuwa mahututi kiasi hicho.
Alikuwa mahututi, alikuwa amewekewa oksijeni. Tumetoka kule kule tulitoka na CD ambao walisema walimfanyia CT scan sijui nini, mimi nikifika nikuonyesha madaktari wanafanyaje watagundua. Basi tulipofika pale Muhimbili tukawapa ile CD. Lakini wenyewe walivyoiangalia wakasema kwamba mtoto atakuwa ingie kwenye nini? Kwenye CT scan nyingine. Afanye vipimo vikubwa. Ikigundulika tatizo nini? Kweli bima aliyokuwepo nayo ilikuwa ni bima ya kawaida sana ya maradhi ya kawaida. Kwa hiyo pale kuna huduma nyingine ambazo nilikuwa nafanyaje? Nalipia. Umeona? Basi CD pale ilivyosoma, mtoto kuna mshipa kwenye kichwa umekatika, afu kama unaingiza damu kwenye ubongo. Yaani unavuja lakini kidogo kidogo, lakini kuna damu inatoka kwenye mshipa wa kichwa inaingia kwenye nini? Kwenye ubongo. Nikamwambia daktari tuna possibility ya kumuokoa. Kasema pressure yake pia imeshuka sana. Mapigo ya moyo ule mtoto alikuwa hapo chini sana. Na alikuwa anahitaji support kubwa sana ya mashine. Toka alivyodondoka hakuamka mpaka ule muda. Akasema kwamba tuendelee kumwangalia, tusubirie madaktari kwa ajili ya kumfanyia nini? Operation. Lakini pia pressure yake hairuhusu sana kufanywa nini? Operation. Basi tukakaa tunasubiria. Kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Imepita wiki na alipokuwa analala kwa siku moja nilikuwa nalipa kama 270,000 malazi. Kila asubuhi, kila siku kuna mpira wanamwekea. Ule mpira nilikuwa nanunua kama 80,000. Na mpira ni masaa machache unaweka mwingine. Yaani kuna huduma ziko zinaendelea pale ndani ambazo almost ilikuwa kama 700,000 kwa siku inaweza ikaisha. Lakini ile bili ya malazi ilikuwa inakuja kila baada ya siku 5. Umeelewa? Imekuja kila baada ya siku 5. Wiki ya kwanza imeisha. Wiki ya pili nipo na ule shoga yangu hatujaachana. Niko naye vile vile Kaziza. Nipo na hali inazidi kuwa mbaya. Hali inazidi kuwa mbaya, ikaenda wiki ya pili. Wiki ya tatu na madaktari akasema akae kwenye kikao ifanyike nini? Operation. Si umeshanifahamu? Basi mimi nikarizia pale na babake akarizia, tukasaini mtoto aingizwe kwenye nini? Kwenye operation. Usiku nimelala kwa sababu tulikuwa tunakaa pale pale. Kuna ukiwa una mgonjwa serious, kuna open space kule, watu wanatandikaga chini, wanafanyaje? Wanalala. Kama una mgonjwa mle ndani yupo serious. Kabla ya operation, kabla ya kitu chochote, tumerudi nyumbani, mimi usiku nikalala. Operation ilikuwa inatakiwa ifanyike kesho. Na tulisha sign, tulisha ridhia. Basi tupo tumelala, mimi nikaota. Nikaota nimepotea njia. Nilipopotea njia akatokea ule mzee. Akaniambia utatumia hela nyingi kumtibia huyo mtoto. Lakini swala ni hilo moja, achana naye. Achana naye. Hakuna unachoweza kukifanya kumuokoa.
Basi nikajua tu ni ndoto, ni ndoto zimejitokeza tu Yule mzee na nimepotea na amezeeka hicho kipindi ambapo mimi nilivyomuona na alivyokuja kwenye ndoto ni amezeeka kupitiliza.
Na umemwona yule mzee yule yule?
Alafu mimi nimepotea kama jioni ya saa 12. Yaani kuna kama yani hiyo ndoto ipo kama sijui ni muda kuna pambazuka, sijui ni muda giza linaingia. Yaani kama kulikuwa kuna pambazuka ni saa 12, sijui ni jioni, sijui ni asubuhi, lakini nimepotea mazingira ya kwamba kuna mwanga mwanga lakini kuna giza.
Okay, hizo ndoto ambazo zilikuwa ukiziota iwe mara ya pili sijui ni ya tatu, ulikuwa unamshirikisha rafiki yako?
Nilikuwa namwambia kila kitu, ananiambia wewe ondoa shaka. Hakuna chochote. Hakuna kitu chochote. Umeelewa?
Anakutoa hofu.
Ananitoa hofu na mimi natulia, narizia, hamna chochote. Usiku mimi ile ndoto ilivyonitokea vile mimi nikashtuka. Nikamwambia mimi sidhani kama hiyo operation ikifanyika hapa itaenda salama. Mimi nahisi tumpeleke mtoto nje ya wapi? Ya hapa Tanzania. Sidhani kama hawa kweli wanaweza kweli. Yani mimi ninavyojiuliza, si unajua kuna kile kitu unakaa nacho kichwani kwamba bongo hapa. Yaani kuna kitu fulani bongo hapa, sijui.
Mambo hayaendi.
Yani kuna imani fulani unayo. Bongo hapa kweli hivi itakuwepo hivi kweli itakuwepo hivi. Nachanganya na zile story story, sijui mtu kaumwa kichwa katwa mguu, sijui mtu kapasuliwa, sijui mkasi upo tumboni umebaki. Basi vile vitu ndio vilikuwa vinanijia vya haraka haraka kwenye kichwa changu. Tulivyoamka asubuhi, mume wangu akasema hapana, yule mwanaume nilozaa naye. Imani Mungu kama kaamua kumuokoa atamuokoa tu. Hata angeenda kufanywa India wapi, la kama Mungu kaamua kumuokoa tu atamuokoa. Asubuhi tukafika pale, hatukuondoka, hatukulala tena, tukaamka asubuhi tukasubiria tu pale pakuche, mtoto ingizwa operation. Akaingizwa operation kama muda wa saa 2. Operation limekata saa la kwanza, la pili nipo na shoga yangu, la tatu. Yaani operation imekata saa la kwanza, la pili, la tatu. Akatoka. Kama masaa matatu hivi manne. Tukapewa taarifa kwamba mtu mmoja ndo anaruhusiwa kwenda kufanyaje? Kumwangalia. Basi mimi nilikuwa dhaifu na hofu. Akabidi aende akamwangalie nani? Mwanaume wangu ambaye bado alikuwa chumba hicho hicho hivyo, akavalishwa ile manguo akaingia kwenda kufanyaje? Kumwangalia. Mimi nimekaa tu pale, akarudi akasema bado hajazinduka. Lakini anasema kwamba tatizo litafanyaje? Litakuwa limefanyaje? Limeisha. Kuzinduka tu ni muda, changanya na dawa zile na uko operation, lakini kuzinduka atafanyaje? Atazinduka. Basi mimi nimekaa mchana, nimekaa kwenye siti ya gari, nimebidwa siti nimekaa. Nimejiegesha tu hivi, yani sio kwamba kulala usingizi, nimejiegesha. Unaelewa? Nilivyojegesha lile tukio la kwamba kuna sanda ilitandikwa huku na kule nikatoboa katikati afu mkuki ukatoka damu. Lile tukio yani nikajikuta tu ghafla nimelikumbuka lile tukio. Yaani ghafla tu lile tukio limepita kwenye nini? Kwenye akili yangu.
Bila kuwaza, yani imetokea tu.
Bila kuwaza, yani imetokea tu, changanya na uchovu wa jana nilikuwepo sijalala, changanya na mawazo nilikuwepo sijalala. Basi nilivyojiegemeza tu hivi nikakumbuka lile tukio. Nilivyonyanyua hivi kichwa nikawa na yani kilichonikurupusha, kuna mtu alikuja kugonga kwenye kioo. Ilikuwa imefika saa 9. Kwamba mtu mwingine sasa anaruhusiwa kwenda kufanyaje? Saa 10 ilikuwa imefika. Sasa na kwenye tena mtu mmoja akafanyaje akamuone. Kwa hiyo mimi ndo mume wangu alikuja kuniita mimi kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kumuona, alikuwa yupo nje. Pale tuliweka kambi asubuhi, mchana, jioni tupo. Basi mimi nikafika pale nikaenda nikamwangalia, nikaingia, nikavaa, nikaingia kumwangalia. Sasa walikuwa wamemlaza, wamemfunika vizuri, yupo zake tu vile. Nimemwangalia, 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 nikawa namsalia. Yaani imani ya kusali ile ikawa imefanyaje? Imeniingilia ile. Kwamba ngoja nimsalie. Nimefika pale, nimesali pale, nimesali, nimesali. Akaanza kutetemeka. Yaani akapata kitu fulani hivi kama degedege la ghafla. Kule ndani kuna sehemu unabonyeza alarm. Nikabonyeza pale, madaktari walikuwa jirani tu, yani sio mbali. Ndani ya sekunde kama ngapi washaingia mle ndani. Mmoja akaniambia toka ukae hapo nje. Kwa hiyo nikawa naangalia lile swala. Yaani akawa kuna kitu fulani hivi kama degedege lilimpata.
Amebadilika ghafla.
Amebadilika tu ghafla. Kama degedege sijui lilimpata sijui ni kitu gani, akawa ana nini, ana nini, wakamtoa kwenye kile chumba, wakawa wanapeleka kwenye chumba. Mimi ile tukio naliona. Yaani ni hali fulani hivi ya hajafungua macho bado, lakini ana hali fulani hivi ya kutetemeka. Kaenda kwa kaka kwenye hicho chumba kama yani kitu kama cha dakika 4 hivi, dakika 5.
Yule nesi akaja akaniambia tunamshughulikia. Kuna mtu mwingine upo naye? Nikamwambia nipo na bwanangu. Hebu mpigie simu mwambie aje. Nikampigia simu nikamwambia pale aje. Nilipokuja yule dada akaendelea mimi yule mwanaume wangu tukapishana. Yeye kaja mle ndani, mimi natolewa nje. Mimi nimefika pale nimekutana na watu ambao walikuwa wanakuja kuanzia marafiki zangu wa kazi wa ofisini kule, kwenye biashara zangu. Watu walikuwa wanakesha wanakaa kweli pale na mimi. Basi nimekaa pale nje, akaja mwanaume wangu. Alivyokuja kabadilika. Kama sijui niliweke vipi.
Kapoza.
Kapoza. Aliweza kupoza basi mimi nikawa na haraka kumuuliza kuna nini? Anaendeleaje? Asule mwanaume mimi hakunijibu, alinikumbatia. Akanambia mtoto hatunaye. Mimi sikumbuki kilichotokea, niliona kiza kwenye macho. Nikadondoka. Na kuja kukaa sawa, nimelazwa mle mle ndani, nimewekewa maji. Naamka natapatapa, napiga kelele, ile tukio siliamini. Lakini paka muda ule bado sijapata eti akili kwamba ni nini kilichotokea. Najiuliza tu ni kofi. Kwenye kichwa changu najiuliza ni kofi. Napiga kelele nasema bora angesema ile siku kwamba kapigwa alivyoona damu angepona, labda angewaishwa. Yaani nalalamika, bado kwenye akili yangu hakuna kabisa doti yote iliyotokea. Lalamika mtoto kapotea, nalalamika, naona kama kuna sehemu mimi nimelala alafu nitaamka tutaendelea na maisha mengine.
Ile kama ni ndoto.
Ile ni ndoto mpata kucha. Yaani hiki kitu akipo sio kitu really. Mimi kuna kitu nakiota lakini kitafanyaje? Kitakaa sawa. Mtoto atarudi hapa, mtoto atarudi pale, ndoto itaisha, haikuisha. Mtoto akawa amefariki akiwa form 3.
Poteza mtoto.
Nikapoteza mtoto Kwa mara ya kwanza.
mara ya kwanza.
Basi msiba uliokuwa nyumbani pale pale, na kwa sababu hivyo tena baba yake alikuwepo ni Mjita wa Mwanza huko. Pia hawana hizo mila za kusema sijui mtu akifariki anatakiwa akazikwe sehemu gani. Hamna. Mama alikuwa ni mtu wa kwanza kufika baada ya taarifa ya msiba. Alifika na baba, alifika na nani, ule mwanaume wangu ikabidi nimpigie simu nyumbani harudi. Na yule pale akawa yupo kama hivyo, anajua tu mtoto kaumwa, kwa sababu paka kuumwa wanajua. Na niliwaambia kabisa baba yake atakuja kumuona. Hawakuwahi kujua kama mimi naishi naye pale nyumbani. Basi msiba ukawekwa pale. Siku ya siku mtoto akawa amezikwa. Amezikwa pale. Msiba ulivyoisha tukarudi nyumbani.